Ya Italia ya Uhispania kunradhi. Naam, waziri wa michezo Ababu Namwamba alifanya ukaguzi wa uwanja wa michezo wa Marsabit mapema hii leo. Naam, akizungumza katika ziara hiyo ya kwanza kwake, Waziri Namwamba aliyekaribishwa na mwenyeji wake Gavana Mohamed Ali ameahidi kuanza awamu ya kwanza ya ukarabati wa uwanja huo katika kipindi cha wiki 4 zijazo. Gavana Mohamed wa Marsabit alisisitiza hoja ya kukamilisha miradi ya serikali iliyokwama kwa haraka. Aidha, Waziri Namwamba alipa kipaumbele kuinua hadhi ya uwanja wa Marsabit huku akihakikisha kwamba uwanja huo utakamilishwa katikati ya kipindi cha mwezi mmoja.
It's changing.
But I think we'll have to cover
So call the call.
We have waited for this stadium. It has been a struggle. We thank you and your ministry. We thank His Excellency the President and the national government at large for taking into account the fact that this very, very important project, which has been started and co-funded by both the national government and the county government, needs to be completed.
Marsabit Stadium is at that level of regional stadia. And at that regional level, we have determined that we will start by finishing what has stalled for many years. Tumalizane na hizi ambazo zimekwama, tuzikwamue, wananchi wazitumie. And so today it's my pleasure to announce to the people of Marsabit that we have done our assessment. We have seen the level of construction of this project. We have seen the part that the county government started and the part that the national government started. Uga huu ulikuwa umepangiwa kujengwa kwa vitengo kadhaa, vitengo viwili hasa phase 1 na phase 2. Phase 1 ilianzishwa lakini ndio ilikuwa haijakamilika jinsi inavyostahili, na tunatarajia kwamba kwa muda wa mwezi mmoja tukianza kazi kesho na tufanye kazi hiyo kwa kasi inayostahili, tunaweza kamilisha kwa muda wa wiki 4-5 ile phase 1 ambayo ilikuwa imesalia.
Kumalizia Job Madea anasema vipi kaka, ndani kama kawaida nikitazama kipindi nikiwa hapa Dubai pamoja na rafiki yangu Jacob Omuga Omogo maarufu kama Ngozi ya Chui. Kazi safi hapo studio. Msalimie yule mwelekezi wako shabiki mwenzangu wa Chelsea, nimesahau jina lake, anaitwa Dennis Otachi. Leo amekataa kunielewa.